Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, katika mambo tuliyoelezea darsa nne zilizopita ya kwamba malaika anatusaidia katika kutuombea maghfira na rehma. Moja katika hizi kumwombea Muislamu mwenzio na ilhali yeye hajui kama unamwombea bidhahri lghaibi yani. Na dua hii ni katika sunna za Mtume saa sallam zilizopigwa pande, zilizotengwa, zilizohajiriwa, mina sunani mahjura. Watu kabisa washughuliki na jambo hili. Jambo hili ni muhimu sana, sunna hii kwa hadithi iliyokuwa sahihi kabisa alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin muslimin yad'u li akhihi bidhahri lghaib illa qala almalak walaka bimithl. Ni katika Sahihi Muslim. Na riwaya nyingine kutoka kwa Abu Darda pia anasema man daa li akhihi bidhahri lghaib qala almalak almuwakkilu bihi amin walaka bimithl. Sahihi Muslim pia. Na maana kwamba mja yoyote Muislamu yoyote anayemwombea ndugu yake Muislamu mwenziwe bila yeye kujua, isipokuwa malaika huja akasema walaka bimithli, na wewe utapata mfano huo huo wa thawabu au jambo hilo unalomwombea mwenzio. Au ikiwa jambo lile wewe huna shida nalo, basi Mwenyezi Mungu hukupa thawabu zake wa jingine lililokuwa mfano wake. Wallahu aalam. Na pia katika riwaya nyingine, man daa li akhihi bidhahri lghaib, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote anayemwombea nduguye. Hii kutoka na Abi Darda anasema man daa li akhihi bidhahri lghaib, anayemwombea Muislamu mwenziwe bila yeye kujua, na yeye akiwa ghaibun anhu, yuko mbali naye, qala almalak almuwakkalu lah bihi, husema malaika yule aliyewakilishwa kwa ajili yake, amin. Na kuwa maana yake amin, yani ya Rabbi stajib, ijibu ya Rabbi. Alafu sema walaka bimithli, katika Sahihi Muslim pia. Na bila shaka hii hawezi kusema malaika tu bila kupewa amri ya Mwenyezi Mungu. Wayafaluna ma yu'marun, na hufanya wanavyoamrishwa. Ni katika mambo muhimu sana katika tabia na hulka za binadamu za Waislamu, akiwa anajizoesha jambo hili la kuombea wenziwe. Kwa nini? Hapa tunapata ile sifa iliyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hata hatakuwa hajaamini vilivyo hasa yeyote kati yenu mpaka atekeleze sharti hii kwamba ampende nduguye, ampendelee Muislamu mwenziwe kama anavyojipendelea jambo lolote analolipenda, basi ampendee mwenziwe apate. Hii katika Sahihi Bukhari. Taban, kuwa na tabia kama hii, kumpendea mwenzio kama unavyolipenda wewe jambo unalipenda wewe, ukamtakia mwenzio apate na ukamwombea, ni jambo muhimu sana. Naam. Na hii ni njia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha. Tukijizoesha jambo hili, tunakuwa tuna desturi ya kuombea wenzetu na wenzetu kutuombea, kama wanavyowaombea wengine na wengine watakuwa na kuombea wewe. Kwa hivyo siku zote tuko katika kuombeana dua na thawabu zinateremka, tuna watu wanakumba tu thawabu. Naam. Na hasa ilivyokuwa ukitaka uhakika hasa kwamba dua yako hii au kitendo chako hichi cha kheri 100%, 100% unapata thawabu zake, basi muombee dua Muislamu mwenzio, kwa sababu na wewe utapata kama vile. Na ndio ulikuwa uslub salafu salih zamani, watu wema zamani walikuwa wanasema kama anavyosema Imam Nawawi, wakana baadhi salaf, walikuwa baadhi ya watu wa kheri zamani, idha arada an yad'u li nafsihi, anapotaka kujiombea nafsi yake, yad'u li akhihi almuslim bitilka ad-da'wa, anamwombea Muislamu mwenziwe dua ile kwanza. Mimi nataka kitu fulani, wacha nimwombee Muislamu mwenzangu kitu fulani. Anataka kujibiwa jambo lile kwa njia iliyokuwa ya uhakika.
Liannaha tustajab, kwa sababu hilo linajibiwa na Mwenyezi Mungu. Wayahsul lahu mithlaha, na yeye hupata kama alivyoombea mwenziwe. Kwanza linajibiwa dua mwenziwe na naye anapata pia. Kwa hivyo hapa tutaona kwamba njia sahihi kabisa ya kuhakikisha kwamba dua yako inatakabaliwa, kitendo chako chema kinatakabaliwa, ni kumwombea Muislamu mwenzio. Ndiyo jambo ambalo unahisi yule analihitajia, hasa nawe Mwenyezi Mungu akakutengenezea mambo yake. Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha qalat lama raaitu min an-nabii sallallahu alaihi wasallam tiba nafsi, memwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amefurahi. Qultu ya Rasulullah, nikasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ud'u Allah li, muombe Mwenyezi Mungu uniombee mimi, yani dua kwa jambo lote la kheri. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ighfir li Aisha ma taqaddama min dhanbiha wa ma ta'akhkhar wa ma asarrat wa ma a'lanat. Ewe Mola, mghufirie Bibi Aisha madhambi yake yaliyopita na yaliyochelewa yalokuja baadaye na yale aliyoyaficha na yale aliyodhihirisha. Fadhahikat Aisha, alicheka Bibi Aisha radhiallahu anha, Ummul Mu'minin Aisha amecheka, hata saqata ra'saha, katika kucheka kwake, hata saqata ra'suha fi hijriha min adh-dhahik, mpaka kichwa chake kikadondoka kwenye paja lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ile furaha sana ya kucheka mpaka ka lose balance. Qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayasirruki duai, imekufurahisha dua yangu eh? Faqalat wama liya la yasuruni duauka, na kitu gani kitanifanya hata nisipende dua yako ya Rasulullah? Naam, nimeipenda sana. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahi innaha la duai li ummati fi kulli salah, wallahi hii ndio dua yangu kwa umma wangu wote katika kila sala. Hapa tunapata dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na desturi ya kutekeleza jambo hili la kuombea umma wake wote katika kila baada ya kila sala, na hili jambo muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonesha namna gani njia ya kutufanya sisi tupendane. Mwenyezi Mungu anashusha, anajalia mapenzi katika nafsi zetu wakati tupokaa tukiombeana dua. Wewe unaniombea mimi na yeye na mimi nakuombea wewe, na yeye anakuombea wewe, na wewe unamwombea yule, na kila mmoja akiwa anamwombea mwenziwe, bila shaka mapenzi yatazidi, bali Mwenyezi Mungu anatia mapenzi katika nafsi hizi. Kwa hivyo utaona kwamba mambo haya Mwenyezi Mungu anapenda sana sisi tupendane, kuwa kitu kimoja katika jamii ni jambo la kheri kubwa. Basi tunapoombeana na kutaja